Wanatafuta mtu wa kumpata ambaye anaweza kushindana na Ahmed Ally.
Sasa Yanga ishindane na mtu kweli? Sisi hatundani eti kwamba tuweke mtu atakayeweza kusema wakachambana na hivyo. Sasa si bora tumweke Khadija Kopa kwa sababu yule mama ni Yanga. Tumchukue Aisha nani yule, Aisha Mashauzi, Yanga wa kulia. Tumchukue Riyama Ally, Yanga wa kulia. Tuna watu sisi ambao Yanga ina watu brother. Riyama Ally awekwe pale basi aende akaanze kuchambana na watu. Tunataka mtu mwadilifu. Ukichukua mtu yoyote Yanga wangenichukua mie.
10 pia na mechi miongoni zile mechi maarufu za nchi na ukanda wa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla dhidi ya Simba. Ni mechi ambazo zinahitaji hamasa, taarifa kwa nguvu sana. Unafikiri Yanga yako kwa sasa, kwa haya majina tunayoona mengi kwenye mitandao huko, sijui ni propaganda, sijui ni harakati za kutafuta watu, Yanga inahitaji afisa habari wa namna gani chini ya Engineer Hersi Said?
Kuna siku pia niliwahi kusema kuna watu walienda kuomba kazi katika jeshi la polisi. Akaulizwa kwenye interview yake, ungetamani kuwa askari wa aina gani? Jamaa akalopoka tu traffic. Jamaa akamwambia sawa.
Kwani hapo alikosea?
Hakosea.
Alitakiwa aseme hivi. Yeye kachagua.
Traffic yupo ndani ya jeshi la polisi. Traffic ni department nyingine ndani.
Okay. Kwa ni idara tu, ni kitengo tu.
Ni idara tu kwamba kuna traffic, kuna field force, kuna CID, kuna task force, kuna unanielewa sijui eh? Kuna watu wamegawanyika sehemu tofauti.
Jamaa akasema
Nataka kuwa traffic.
anataka zile za kupiga mkono nini zile
Sasa walichokisema wao tu, wao kule jamaa wakasema jibu ni nini? Na mtu mmoja akaniuliza hata ungekuwa wewe, yani kwa mfano wewe unaniuliza mimi jibu ni nini? Wewe unahisi kwamba alitakiwa awe askari wa aina gani? Ni mwadilifu na mchapakazi tu.
full stop.
Ungetamani kuwa askari wa aina gani? Mwadilifu na mchapakazi. Hilo ndilo jibu. Kazi ya kuniambia nikakae kuwa field force ni nyingine. Hiyo ni kazi ya watu.
Watu wengine
Wakishaniona ndo wanasema kwa umbo lake huyu tukamwekea awe CID. Kwa umbo lake huyu akawe field force.
lake huyu, kwa umbo lake huyu
Kwa umbo lake huyu akawe hivi. Yani kila mtu unapangiwa kulingana na hata muonekano pia.
kabisa.
Lakini sio wewe ujipangie, umekaa zako huku unasema mimi nikiingia pale mimi ni traffic.
Sasa traffic unamwambia mama kaya hii, mama kaya hii bandika mboga. Hela ya unga inakuja.
Sasa na mimi namzungumza leo afisa habari anayetakiwa Yanga awe mwadilifu na mchapakazi.
Asiwe traffic.
Asiwe traffic, awe mwadilifu na mchapakazi. Kwa sababu akiwa mwadilifu na akawa mchapakazi, Hersi atafanya kazi na huyo mtu vizuri. Hatutaki tu mtu ili mradi tu. Vipi huyo anatukana sana, huyo anaweza kutukana huyo. Huyo ukimkuta kwenye Instagram huyo hatari. Sisi tunataka mtu atakayeizungumzia Yanga. Tunataka mtu anayeizungumzia Yanga. Ana mipango gani? Simpigii mtu debe, lakini kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Dismas Teni.
Yep, yuko Singida Big Stars kwa sasa.
Lile lijamaa hulioni likipiga piga mazogo, utaona vitendo. Msemaji wa Real Madrid unamjua?
Hapana.
Wa Manchester United, wa Man City.
Ndo kabisa simjui. Ndo sijui kabisa. Wasichague traffic.
Tunatakiwa tuwe na watu ambao yani wao hao watu wanaweza kufanya kitu, yani akikaa nyuma ya kamera ana uwezo wa kukifanya kitu.
No, sio mwadilifu Mboto.
Kuna vitu mie sina,
Lakini mwadilifu. Au ni traffic.
nina uadilifu, nafanya kazi, lakini mwisho wa siku kuna sehemu mimi nitashindwa elimu brother.
Au unataka tu wewe traffic. Ile taaluma.
Yani kuna vitu fulani, kuna kitu kinaitwa taaluma nitakosa. Riyama ni mzuri zaidi kwenye kuongea, lakini je, ana hiyo taaluma?
Na ni Yanga yule.
Riyama, Yanga ikifungwa analia.
Shonge.
Riyama anakaa, anakujaga mama yake mzazi ndo anambembeleza, anatafuta watu wanaojuana na Riyama. Mume wake Riyama, Yanga alialia. Wakati Riyama analia huku, mume wake analilia uani. Mama we, unasikia tu bandu we.
Mboto mbona unipa za ndani sana mpaka haunipangi?
Simtafute wajina wangu, anaitwa Haji yule. Haji ni Yanga wa kulia.
Haji analia huku, Riyama analia huku.
Yaani Haji akishaona tu Yanga imetoa draw, Haji anatokea kwa hivi, anajua hapa siwezi, sitaki mtu yote kunibembeleza, anaenda kwa huku. Riyama naye Anaenda kujificha huku Liama.
Ni kwikwi tu
Watakaa tu mwisho utasikia tu linabatuka moja. Ushaona gale fataki wanazopigaga Yanga.
tayari
Ujue kwamba huyu huku kuna hiki, huyu kuna hiki. Sasa hofu yangu asije kumrithisha yule mtoto wa yule Tuma. Wasimrithishe kwa sababu yule mtoto kwanza machozi yako karibu.
na yeye tena.
Wasimweke kabisa kwenye haya masuala ya uyanga Yanga, kwanza wasubiri amalize shule. Kwa hiyo kama Yanga inataka watu wa kuongea ongea tu, wapo wengi.
Tunasikia wanahabari na hata wasio wanahabari wakihusishwa na klabu ya Yanga. Lakini namsikia kuna majina yanatajwa, sijui Twalibu Moa yuko EFM, anatajwa Dominic Salamba, anatajwa hapo Privadinho, anatajwa hapo hadi Baba Levo ametajwa hapo Ally Kamwe, ametajwa vijana wengi sana.
Baba Levo katajwa. Baba Levo.
Baba Levo katika wale waliopeleka maombi mmoja wapo.
Mwanangu kishenzi. Mwanangu sana. Baba Levo katajwa?
Katika majina makubwa ambayo yanaonekana kwenye hamasa yanatosha, ilikuwa na Baba Levo mmoja wapo.
Aso mtu ana Mungu.
Aso mtu sasa afisa habari make hatatoka nje ya Tanzania, si ndio?
Mimi niseme lazima atoke ndani.
Kwa hiyo ndani wao vijana wao jana.
Ndio mwanangu nimemsikia jina lake hapo. Mwanangu mwenyewe.
Baba Levo.
Mwanangu kishenzi. Katajwa au kajitaja?
Asema wewe mwanao ukifikiri kati ya majina ambayo yanatembea mitandaoni, majina ambayo yanatembea mtandaoni.
Katajwa kajitaja.
Yanga hajatangaza jina la mtu yote. Lakini kuna watu huko wanapigwa chepo, inaonekana inasemekana naye hadi baba.
Sasa na mimi ndo nasema hivi, ndo narudi pale pale, kuna kitu kinaitwa taaluma. Hata Yanga ina watu wenye hiyo taaluma. Sawa eh? Engineer Hersi atakuwa na watu ambao anajua kabisa bwana, sisi kwa Yanga ilipofikia tunahitaji msemaji wa aina hii. Alafu kika reflect. Sasa hapa katikati pamezuka wale watu ambao mawakala wa wachezaji. Mawakala wa wachezaji ni watu wenye media kama nyie.
Ni sisi si wanahabari.
Nyinyi wanahabari ndio mnamiliki mchezaji fulani. Kwa mfano mtangazaji wa EFM, mtangazaji wa sijui Clouds, mtangazaji wa Wasafi, mtangazaji wa Mboto TV, kila mtu ana watu wake.
Ana mchezaji wake.
Kwa hivyo sasa wale watangazaji ni marafiki. Nyinyi watu wa media hizi ni marafiki. Nina uhakika kuna jambo mkitaka kuongea mnaliongea kwa mapana zaidi.
Kabisa.
Mnapigiana simu.
Kabisa.
Wewe unasema mimi nina mchezaji wangu anaitwa Mboto. Nataka nimtangaze sasa, anatoka Yanga lakini mkataba wake unakaribia kuisha, amebakisha mwezi mmoja. Sasa nataka nitie zengwe zengwe tu mtaani humu, kwenye social media niseme kwamba Mboto anatakiwa na Simba, Mboto anatakiwa na Real Madrid. Lazima viongozi wa Yanga tukiwachanganya wakiona kwa mwandishi huyu, kwa mwandishi huyu, kwa mwandishi huyu, viongozi wa Yanga watastuka. Tumuaini hapa hapa. Ule mwezi haujafika anasainishwa tena sasa hivi. Kumbe inawezekana huyu mtu ni mbovu zaidi. Sema tukapigiwa promo na hao waandishi wa habari. Umeelewa? Njia pekee sasa, mimi nawaomba viongozi wa Yanga, zile habari za kusema wasiongozwe na Yanga kupitia Instagram wala Facebook wala Twitter, waongozwe na Yanga kupitia taratibu za Yanga. Mheshimiwa Engineer Hersi, popote ulipo, Yanga iongozwe na taratibu za Yanga. Kuna katiba ya Yanga na kuna utaratibu wake. Yanga inamtaka afisa habari wa aina gani? Viongozi nyinyi mnajua. Yanga inamtaka mfagiaji wa aina gani? Sio tupate mfagiaji ambaye eti katangazwa tangazwa. Inawezekana kuna watu wanatengeneza mazingira kwenye media
Wao sasa kwa mwingine kama Yanga anaweza akatafutiwa afisa habari na ambao sio Yanga.
kupitia mitandao.
Yaani hata taasisi nyingine zikamtafutia afisa habari Yanga kwa maslahi yao, au hofu yako ni nini?
Hivi leo mimi atatokea tu mtu atasema kwamba tunamtaka Mboto. Sasa Mboto jamani, mpelekeni hewani. Klaus watamuongelea, sijui nani watamuongelea, Kidani watamuongelea, sijui.